Haya, nimekusikia.
Tangu tarehe 21 mwezi wa 4 walikuja watu wengine wawili nyumbani kwangu Majengo Manyoni.
Ehe.
Wakaniambia wao ni maaskari. Wakamchukua mtoto wangu, kijana wangu ambaye wa miaka 32. Kwanza nikawauliza amekosa nini? Wakaniambia wewe mama rudi ndani. Jamani amefanyaje? Walitukuta tumekaa sebuleni. Tuko wote na baba yake na mke wake na mimi, tumekaa tu mchana saa 9 mchana. Wakasema sisi ni maskari. Nifika kumshika mabegani na kuanza kumtoa. Nikamwambia jamani anakosa gani? Wakasema, wakanisukuma, mama nenda ndani. Walikaa vijana wawili. Kuja kuchungulia nje hivi nje kwa uwanjani kwangu, nikaona askari amesimama, amevaa uniformu, amebeba na bunduki. Nikasogea nikasema jamani amekosa nini mwanangu? Yule askari kanisukuma, mama nenda rudi ndani. Tarudije ndani bila kujua hatima ya mwanangu na amekosa nini? Simuniambie. Hawakusema, hawakunijibu. Niliuliza mpaka mara tatu, wanaendelea kuniambia mama rudi ndani. Basi kuja kuangalia gari lilikuwa limepaki nyumbani kwenye mlango wa fensi yangu ya nyumba. Wakafika hapo kwenye mlango, wamemshika hivi, wanamburuta, wanampeleka kwenye gari. Wakafika wakamfunga pingu, wakamsukumiza kwenye gari. Gari yenyewe ilikuwa ya kuruza nyeupe, wakampitisha mlango wa nyuma, wakafunga mlango, wakaanza kuitana na wale wenzao ambao walikuwepo ndani, ambao walitangulia kama wanauza mashuka. Na mashuka nilinunua. Walifanya kama wewe machinga wanauza nguo, nikanunua mashuka matatu. Basi wakaitana wote, twendeni twendeni. Wakaingia kwenye gari, wakawasha gari, wakakimbia wakaenda. Mimi nikafuata
Na taarifa hizo umezifikisha wapi?
kituoni polisi Manyoni. Nilipoenda kituoni wakasema sisi hakuna mtu aliyeletwa hapa.
Haya.
Nikarudi kesho yake tena nikaenda, wakasema mama, tunakwambia hakuna, hebu twende tukupeleke mahabusu. Wakanipeleka kuita watu jina la mwanangu, hakuna mwanangu hakuitika hapo. Wakanipeleka juu gorofani kuita jina la mwanangu, hakuna kuitika. Nikashuka, wakaniambiaje, rudi mama, ngoja tufanye upelelezi. Sasa nikawa tu nikikaa nikienda, jamani mwanangu vipi upelelezi umefanyika? Wananiambia bado. Siku zingine na wakuta hawapo, siku zingine wananiambia mama rudi bado. Basi mpaka hivi sasa leo ni siku ya 40, sijui mwanangu aliko na yuko hai na yuko wapi hata sijui. Nalia kila siku mimi, nalia mwanangu sijui aliko.
Haya, nimekusikia. Kamanda wa polisi, hebu sogea hapa mchukue mama, alafu pata hizo details ili tujue ni mmefuatilia, mmejua ni nini hicho.
Njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Baba, njoo, njoo Yawe, sisi tu watu wako. Njoo, njoo Rabi wewe, sisi tu watu wako. Huyo ndiye anashuka aliyetufia, wengi waliokoka wakimfurahia. Huyo anashuka aliyetufilia, wengi waliokoka wakimfurahia. Haleluya, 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 Yesu aturudia.
Bwana, sisi tu watu wako. Sote tutamutazama amekaa kitini, hao waliomchoma kumukaza mtini. Wote bila kuangalia tulikuwa tunaamini ama tuamini uwepo wake, wote tutamtazama. Na wote walioumiza watu wa Mungu kama njia ya kujipatia ulaji, wakijificha kwenye neno kwa mujibu wa sheria, nao watamwona. Alama za kifo chake hata sasa anazo, na waaminifu wake wapendezewa nazo. Alama za kifo chake hata sasa anazo, na waaminifu wake wapendezewa nazo. Alipata, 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 alipata kwetu alama hizo. Alipata, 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 alipata kwetu alama hizo. Njoo na njoo Bwana, sisi tu watu wako. Njoo Bwana, njoo Bwana, sisi tu watu wako. Wokovu utakiwao sasa wapatikana, na watakatifu hao mbinguni wakutana. Wokovu utakiwao sasa wapatikana, na watakatifu hao mbinguni wakutana. Kumlaki, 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 Ndiyo siku ya Bwana. Kumlaki, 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 ndiyo siku ya Bwana. Njoo Bwana, njoo Bwana, sisi tu watu wako. Njoo Bwana, tunakungoja Bwana, sisi tu watu wako. Wakusujudie wote mbele ya kiti chako, zako Bwana nguvu zote, itwae miliki yako. Wakusujudie wote mbele ya kiti chako, zako Bwana nguvu zote, itwae miliki yako. Njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, sisi tu watu wako. Njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, oh. Njoo Bwana, njoo Bwana, sisi tu watu wako. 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 Njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, sisi tu watu wako. Njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, sisi tu watu wako. Njoo Baba, njoo Yahweh, njoo Bwana, njoo Bwana, sisi tu watu wako. Njoo Yesu, njoo Bwana, njoo, tunakungoja Bwana, njoo, sisi tu njoo watu wako. Njoo, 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 na njoo Bwana, njoo Baba, sisi tu watu wako. Sisi Bwana, sisi tu, sisi watu wako. Hata na hapo kinyamaza, bado sisi watu wako. Hata hapo usipofanya chochote Bwana, watu wako. Ulinyamaza hata Yohana alipokuwa nakatwa kichwa, watu wako. Ulinyamaza hata Stefano alipokuwa anapigwa mawe, ulinyamaza hata Paulo alipokuwa nakatwa kichwa. Sisi ni akina nani? Hatufanya yote tuyatakayo, haitakuwa mara ya kwanza kutofanya kama watu wako walivyotaka. Sisi ni akina nani? Pamoja na yote bado sisi, pamoja na yote bado sisi, kwani hatujawahi kuona msaada pengine kama tuliopata kwako. Wewe.
Wako Mungu, sisi tu watu wako, vyovyote iwavyo, sisi Bwana tu watu wako, vyovyote Mungu, sisi tu watu wako, vyovyote, popote utakapotocha, popote, lolote, wakati wowote, mvua inyeshe, jua liwake, wewe Mungu ni hai, sisi ni watu wako, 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 sisi ni watu wako.
Njoo, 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 Njoo Baba, sisi watu hata na hapo kinyamaza, bado sisi hata hapo usipofanya chochote Bwana, ulinyamaza hata Yohana alipokuwa nakatwa kichwa, ulinyamaza hata Stefano alipokuwa napigwa mawe, ulinyamaza hata Paulo alipokuwa nakatwa kichwa. Sisi ni akina nani? Hatufanya yote tuyatakayo, haitakuwa mara ya kwanza kutofanya kama watu wako walivyotaka. Sisi ni akina nani? Pamoja na yote bado sisi, pamoja na yote bado sisi, kwani hatujawahi kuona msaada kwingine kama tuliopata kwako. Baba.